Salama.
Salama.
Habari ndio, mnaendeleaje?
Dokta, tunakuomba tu, nimeambatana na mchungaji, tunaomba dakika 2 tu ili mchungaji aweze kwenda kumfanyia mwanangu maombi. Hatukae muda mrefu, tunaheshimu taratibu zako.
Taratibu, najua una mfadhaiko mkubwa, lakini naomba awe tu kwanza mwenyewe, maana tunaendelea kumfanyia ule uchunguzi, si kitu kidogo please.
Umruhusu tu yeye aingie kwa niaba yangu.
Kama vile nasi tunavyowasamehe walitukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen.
Hii ni sala ya Bwana. Sala ya Bwana, huu ndio msingi wa maombi yetu mbele za Mungu. Katika sala hii ya Bwana tunapata mahitaji yetu yote mbele za Mungu. Leo ndugu yangu Kobelo, hii sala ya Bwana unapaswa endelee kujifunza, uendelee kufanyia mazoezi sala ya Bwana ili uendelee kuimarika katika maisha yako.
Amen.
Nashukuru sana, naamini utaendelea kudumu katika darasa letu la Kipaimara, utaendelea kuyapata haya kwa kina. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kukukumbusha kwamba kuna mambo muhimu ya maisha yako ya Ukristo ambayo unapaswa kuyajua na kuyashika. Miongoni mwa mambo hayo ni mafundisho aliyoyafundisha Bwana Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20, nazo ni amri 10. Amri 10 za Mungu ni zile ambazo aliziamuru Bwana Mungu katika kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 20. Aliamuru Bwana Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 17.
Asante, nisubirie hapa nakuja. Hamna shida mchungaji.
Nami naomba nichukue nafasi hii tuteremke kuzitaja zile amri, na tuanze amri ya kwanza. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili akasema usijifanyizie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya utumwa. Mungu aliwapa amri hizi wana wa Israeli akiwakumbusha kwamba wasijifanyie sanamu ya kuchonga. Na pia anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na waheshima elfu elfu ya wapendao na kuzishika amri zangu. Kwa hivyo Mungu anawaheshimu watu wanaozishika amri zake. Amri ya tatu Bwana Mungu alifundisha akasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Alitajaye jina la Bwana bure anahesabiwa kuwa na hatia. Amri ya nne anasema uikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mgeni aliye ndani ya
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru na kukutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mtenda maajabu, Mungu wa miujiza mikuu ya ajabu isiyo ya kawaida. Ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu, Mfalme, kwa ajili ya mtoto huyu Junior, kwa ajili ya ukombozi na uponyaji wa damu yako ya thamani. Mwokozi Yesu, tunaita damu yako ya thamani ikamfungue na kumponya mtoto huyu kwa damu ya agano la milele. Tunakemea na kuvunja kila magonjwa ya upungufu wa damu mwilini, kila roho ya upungufu wa damu mwilini, Bwana, tunavunja na kuharibu na kuteketeza kabisa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba mwema, tunaita damu yako ya thamani ikamguse mtoto huyu na kumkomboa na kumfungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Junior, ukawe mzima, ukawe mzima, ukawe mzima. Ninatangaza kukombolewa nafsi, natangaza kuwekwa huru kwa damu ya agano la milele kila mahali ilikofungwa nafsi, ikiwa ni kwenye nguvu za giza, kwenye roho za mapepo na majini, kwenye uganga na ushirikina, tunakomboa nafsi yako na kuiweka huru kwa damu ya agano la milele. Tunaita nafsi yako kutoka kuzimu, na kuanzia sasa nafsi ikarejee, ukawe mzima, ukawe mzima, ukawe mzima kwa damu ya agano la milele. Roho ya kupungukiwa damu haitakuwako tena ndani yako kwa jina la Yesu. Tunatangaza uzima wa kiafya, uzima wa nafsi, uzima wa mwili pia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tukomboa, tunakemea kila ugonjwa wa upungufu wa damu mwilini kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu kaachilie.
Damu ya Yesu
Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, amepona.
Damu ya Yesu
Amepona. Dokta. Sasa umepona. Amepona.
Eh, Junior, Junior.
Oh.
Unanisikia? Unaitwa nani? Na huyu hapa nani?
Yesu
Unakumbuka uko wapi hapa?
Haleluya, Yesu ametenda muujiza mkubwa sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Wacha tumshukuru Mungu Junior kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukutukuza kwa sababu ya muujiza huu mkubwa uliotenda kwa ajili ya Junior. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wa uponyaji. Sasa tunaomba damu yako ya thamani ikamfunike, ikamlinde, ikamtunze siku zote za maisha yake. Roho ya uadui isipate nafasi juu yake tena kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, wachawi, majini wasipate tena nafasi juu ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Kamzingire kwa damu ya agano la milele, na kuanzia sasa akatembee katika nuru ya kweli ya jina lako takatifu, na zaidi sana Bwana ukampe uwezo wa kufikia ndoto na makusudi ulionayo kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Naamini semina itakuwa nzuri.
Kiukweli hii semina mwaka huu imekuwa na mwitikio sana. Imekuwa na mwitikio kwa sababu vijana wengi wameitika kwenye hii semina, na isitoshe, unajua vijana ambao bado hawajaoa iko tofauti sana na ile iliyopita, kwa sababu ile iliyopita, semina iliyopita hatukuwapata vijana wengi, lakini mwitikio wa baba na vijana kwa semina hii, mimi na imani Mungu atasaidia, itaenda vizuri. Maandalizi yetu na namna ambavyo tunazidi kujipanga, na imani kila kitu kitaweza kuwa vizuri.
Sawa sawa.
Tena ya mwaka jana.
Mimi nilichokipenda zaidi ndani ya huu mwaka uhamasishaji ambao tumeweza kuufanya kipindi hiki.
Sawa sawa
Huu uhamasishaji naona yani unaweza ukaleta matokeo mazuri zaidi.
kabisa kabisa,
Mchungaji amejitahidi kwa namna kubwa sana kuzidi kuwapa hamasa vijana.
sawa sawa
Kwa hiyo tunaamini kwa kiasi kikubwa hii semina itakuwa ni tofauti.
sana.
Muujiza wa ajabu sana.
Da.
Mungu ametenda matendo makuu ya ajabu sana.
Junior. Da.
Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu.
Mke wangu tumwambie Mungu asante.
Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yale yasiyoonekana. Na neno la Mungu linasema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka, ukaenda ukaenda ukang'oka ukaondoka kabisa. Kwa hiyo ninyi msio na mashaka wala msio na wasiwasi, mwaminini Mungu kwamba ametenda muujiza huu mkubwa. Lakini zaidi sana, karibuni kanisani kwa ajili ya ibada ya shukrani, kwa ajili ya kumponya.
Asante sana mchungaji.
Jamani, msijali. Basi wacha tumshukuru Mungu. Basi wacha tumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru na kutukuza kwa sababu ya matendo haya makuu ambayo umeyatenda. Asante kwa sababu ya mtoto huyu Junior na kwa ajili ya kumponya. Asante kwa sababu ya wazazi wake, baba pamoja na mama. Ninaomba ulinzi wa kimungu juu yao, endelea kuwahudumia na kuwatunza siku zote za maisha yao. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Amen.
Halo mwanangu Flora.
Hello baba.
Ndio, umeshamaliza?
Eh, tumeshatoka shuleni.
Hongera sana mwanangu, Mungu akubariki. Niko njiani nakuja kukuchukua eh.
Naomba nikujia haraka sana.
Haya, nakukuta hapo kona sasa hivi eh.
Hautanilipia pesa ya tuition?
Haya mwanangu.
Lina nguvu jina lako Bwana,
Haya. Unaipenda hiyo?
lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, o Yesu, jina lako lina nguvu jina lako Bwana,
Haya. Sauti iko vizuri? Basi niongeze.
Jina lako o Yesu, jina lako lina nguvu.
Vipi ndugu yangu, shida ni nini? Maana nimekuona unapita katikati ya barabara huku na kuna pikipiki, unapigiwa honi hausikii. Shida ni nini? Niambie tu, naweza nikakusaidia kwa chochote, hata kwa ushauri.
Ah, wewe acha tu brother. Yaani, wewe acha tu. Nina matatizo makubwa sana mimi na familia yangu. Ni watu wanapenda kuabudu mizimu na uchawi, lakini mimi sitaki kabisa huko. Nahitaji niokoke. Sina maelewano mazuri na mama yangu hata kidogo.
Likitajwa vipofu wanaona,
Labda tuangalie neno la Mungu kwenye Biblia, inaweza ikawa faraja yako. Unajua kuwa na kupata shida na wazazi au kugombana na wazazi ni muhimu sana. Neno la Mungu ndio faraja yetu. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 3 nasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wapole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuhudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni.
Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako o Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana, lina nguvu, jina lako Yesu, lina nguvu, jina